Huyu mlaini kabisa bro, huyu anavyoonekana. Ngozi tupu ile pale. Yaani mtu fulani hivi mpole. Ah, ila bro yupo vizuri huyo. Peleke watu moto umewatumia. Ya 400 nimechoka hoi. 400. Kumbe sio 40, 400. Awe bwana, saluti kwake.
Nampa hongera.
Ai, ongela kakangu. Yaani ukisikia wewe ujana umeula vizuri ndo wewe. Yaani mbinguni wala ufiki ukichoka. Ukifika malaika wenyewe wa kike wale lazima wakuogope. Mimi najua mengi tu.
Unajua nini?
Hakuna binadamu ambaye mwenye uwezo wa kutembea na wanawake 400. Kataa ukubali. Huo umepaka mkongo, huo umepaka sijui vumbi la wapi, umepaka kitu gani, umepaka sijui miti nani, miti asilia, sijui iwe mzizi kakupa babu yako, sijui upeleke wanawake 400 na kataa. Wewe unajua faida ya kutembea na wanawake? Ina maana kila mwanamke atakayemtumia, ina maana nyota yake yule mwanamke inakuwa tena haina kazi. Na usitegemee kwamba yule baba anavolala na wanawake kwamba ni yeye kwa uwezo wake yeye au kwa nguvu zake ndo analala na wale wanawake wote 400. Sio kweli. Pale linalofanya kazi ni jini. Sijui umenielewa? Ni jini.
Linalofanya kazi?
Linalofanya kazi hapo ni jini au ni pepo.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini. Alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mama yetu Mama Ventishi, au si bwana? Ishu kubwa ni kuhusu afisa mmoja kutoka Equatorial ya Guinea kutembea na wanawake zaidi ya 400. Sasa hili ni jambo zito na isitoshe kwa nyadhifa aliyokuwa nayo limeleta mkanganyiko kwa watu wengi sana na limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tupo na mama yetu hapa, nataka tu discuss kidogo inakuwaje kwaje, au kuna kitu gani ambacho kipo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamuita kwamba huyu ni P Diddy wa Afrika, huyu ni P Diddy wa Guinea. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa kabisa?
Majonzi si unajua tena.
Pole sana.
Ah, nishapoa, pole na wewe.
Sawa. Sasa umeona ile video ya jamaa ambaye yupo Guinea ametrend sana kwa kutembea na wanawake 400.
Wewe mwenyewe ndugu yangu ukitembea na wanawake 50 tu lazima utrendi. Mimi nasema kidume.
Kidume.
Sana. Wewe 400 mchezo. Yaani sio jambo rahisi rahisi bro, sio kusema unahesabu hela. 400. Yaani kuanzia ile moja mpaka kufikisha 100. Kikawaida kawaida mtu ushachoka hoi. Umechoka maini, filigisi, bandama. Maana hata huyo mjamaa mwenyewe tena kazi anakuana, lakini 400. Bro, support kwako.
Umempa respect.
Na respect kubwa vijana huku kwetu sisi huku. Chipsi zege, watoto wa mama, muda wote unaambiwa ngozi yao hataki ungue kwenye jua. Hawezi hiyo shughuli ya kufikisha wanawake 400. Yani 100 jamani, 100, 200, 300, 400. Mimi mwanzo jamani zile sifuri nilikuwa najua wanawake 40, nikasema hii yani wewe ana trend kwa wanawake 40. Mimi mwenyewe si hata mavintishi nkipitia pitia kidogo huko naweza nikasema pengine hata nimevunja rekodi hata kwenye 50, 60. Lakini jamani 40. Sasa kuna mtu ananiambiaje, wewe ndugu yangu ongeza sifuri hapo. Kuna sifuri hapo nini? Umeisahau. Anavyoniambia 400 nimechoka hoi. 400. Kumbe sio 40, 400. Awe bwana, saluti kwake.
Nampa hongera.
Ai, ongela kakangu. Yaani ukisikia wewe ujana umeula vizuri ndo wewe. Yaani mbinguni wala ufiki ukichoka. Ukifika malaika wenyewe wa kike wale lazima wakuogope.
Kwamba huyu jamaa noma.
Mbinguni bro utakutana na malaika wa kiume tu, wa kike lazima akukalie mbali. Maana 400. Mama yangu we jamani.
Hivi kibongo bongo kuna mwanaume ambaye anaweza kutembea na wanawake 400?
Afiki bwana yani nyie kaka zetu hapo msije mkashusha comment mseme tunafika tukiwa hesabu vizuri. Hata ukianzia mahusiano kuanzia upo mwaka mmoja mpaka umri uliokuwa nao ufiki. Sio kweli. Kama ukisema utafikisha hiyo 400 pengine tu kutana na mtu hivi mdariki au ila kukumbatiana sawa unafika. Yaani tuseme umekutana na mtu umekumbatiana naye tu umekumbatiana naye sawa, inaweza ukafika, lakini sio ile Kazi ana we, sio kweli. Huyo kaka jamani, afu mbona huyu mlaini kabisa bro, huyu anavyoonekana. Ngozi tupu ile pale, yani mtu fulani hivi mpole. Ila bro yupo vizuri huyo. Peleke watu moto umewatumia.
Unahisi atakuwa ni mtu wa namna gani?
Mke wake kwanza mimi nampongeza na faidi jamani. Yaani jamani ndio maana unaambiwaje mama. Nyumba hizi zinaficha siri sana. Nyumba zinaficha siri. Sawa, wewe ulifikiri mke wake huko mpaka kupata watoto sita wale, alafu kwanza ambacho hujui. Mke wake watoto wale wamefatana. Mimi nimeona very very jamani. Macho nimeona vizuri, na maana yule jamaa anapenda ule mchezo. Kutokana na wale watoto wote, yani huwezi ukasema kwamba kuna mtu pale kampisha miaka 5. Mimi nakataa wale wote hivi. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, yani hivi. Vile visita vote likalao moja. Sasa wewe niambie yule mama ndani ya mjengo, shughuli gani anaopatikana kutokana bro, asikwambie sio kusema kwamba watu 400, kusema kwamba huyu baba kwamba kila siku ana date na wawili watatu. Mimi nakataa. Huyu pengine kwa siku anapeleka moto watu 50. Alafu akifika nyumbani anaonyesha wajibu vile vile mpaka mama anakuja kupata watoto 6. Niambie ana nguvu za kiasi gani? Sasa basi nyinyi ambacho hamkijui kutokana jamani, sisi wabongo vichwa vyetu kwenye maisha siku zote vinakuwa vibovu, vigumu kuelewa. Ndio maana siku zote tunasema kulungwa anajua maana usimpe maana. Mimi mama Vintishi jamani, mimi najua. Sawa, eh? Mimi najua.
Unajua nini?
Najua mengi tu. Hakuna binadamu ambaye mwenye uwezo wa kutembea na wanawake 400. Kataa ukubali. Huo umepaka mkongo, huo umepaka sijui vumbi la wapi, umepaka kitu gani, umepaka sijui miti nani, miti asilia, sijui iwe mzizi kakupa babu yako, sijui upeleke wanawake 400, na kataa. Lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale kwenye pointi yetu sisi Wakulungwa. Jamani, kwenye maisha acheni, usimwone mtu ana miela, usione mtu mjini kapandishwa cheo. Kuna masharti mbali mbali.
Jamani, mkurugenzi wa fedha
Sijui umenielewa? Ndio maana kaka mimi nakuja. Hawa watazamaji wetu, sawa, siku zote ni wabishi. Mimi mwezio ambacho hujajua, mimi ukinitukana mjini mimi unaniongezea ustaa vile vile. Sijui umenielewa, ila mwisho wa siku utafikiria utasema Mavindishi kaongea pointi. Wananikubali na wakubali, big up miaka 800. Sijui umenielewa. Hakuna binadamu ambaye ana uwezo wa kutembea na wanawake 400. Hata uanzie mahusiano na miaka 15 mpaka umri kama huo hapo, huwezi. Lakini unakutana na changamoto. Wewe ushafika sehemu, umetaka utajiri, umetaka kupandishwa cheo, sijui umenielewa. Mganga anakwambia mimi sharti langu simple tu. Kuna watu wangapi wanaambiwa bwana wewe hatutaki utembee na wanawake? Kuna mwingine anaambiwa bwana tembea na wanawake unavyotaka lakini usioe. Si masharti yao. Sasa huyu hapa kaambiwa haoe. Sijui umenielewa, ila akaambiwa atembee na wanawake. Wewe unajua faida ya kutembea na wanawake? Ina maana kila mwanamke atakayemtumia, ina maana nyota yake yule mwanamke inakuwa tena haina kazi. Na usitegemee kwamba yule baba anavolala na wanawake kwamba ni yeye kwa uwezo wake yeye au kwa nguvu zake ndo analala na wale wanawake wote 400. Sio kweli. Pale linalofanya kazi ni jini. Sijui umenielewa? Ni jini.
linalofanya kazi
Linalofanya kazi hapo ni jini au ni pepo.
pepo,
Ehe, ndio linalofanya kazi. Na ambacho hamjui tu. Mimi siku zote mtu ambaye apendi mtu kumwelewa mtu au mtu pengine nani, mimi nilishapitia vitu vingi jamani. Mimi sio mtoto wa 2000, hilo mkumbuke. Mimi long nani hiyo nini hivyo umo umo. Long time ago. Umo umo kudadadeki. Sijui umeelewa, mtanielewa tu. Mimi wa muda jamani, wa muda. Wewe fikiria Mwalimu Nyerere ndo anaaga anatembezwa, mimi jeneza lake nimeliona. Sasa mtanifananisha na watoto 2000 nyinyi? Mimi mtoto ndo hivyo. Mtu ukishasikia mtoto wa Nyerere ujue na mimi kidogo nimeukanyaga kanyaga nimeula. Mimi sikufichi, mimi nilikuwa na rafiki yangu kindaki ndaki, mimi makuzi yangu. Niwaambie kitu kimoja tu ili muweze kuelewa. Na ndio maana mimi huyu baba nilipopata story yake naangalia kwenye simu, wengi mnajiuliza sana, lakini kwa mimi nilishajua kwamba huyu anayefanya hivyo vituko sio yeye. Umeona? Mimi kuna rafiki yangu kabisa, mimi makuzi yangu ilikuwa rafiki zangu asilimia kubwa watoto wa kiume.
watoto wa kiume.
Mimi ndio ilikuwa makuzi yangu.
Mimi na watoto wa kike ni kuwaga sipendagi ile mambo, sijui mara hivi kamchukulia bwana akafanya hivi. Mimi mpaka mamangu mzazi anaenda anaambiwa mtoto wako anapenda michezo na watoto wa kiume muangalie sana. Watoto wa kiume mimi ndio walikuwa marafiki zangu. Sawa. Kuna mkaka maskini ya Mungu ili aende jeshini afanyeje? Kapita njia anazozijua yeye. Sijui umenielewa? Kaenda mara kwanza kipindi hicho, ujue mtu unapoenda kwenye jeshi lazima mamako amwage hela nyingi sana. Sio kama sasa hivi jamani, sasa hivi maisha yamebadilika. Serikali yetu sasa hivi imetupa uhuru mkubwa sana. Lakini zamani mpaka mtu aende jeshi na mtu ukisikia bwana mtoto wa fulani mwanajeshi, ujue hizo habari nyingine. Mtu hiyo habari nyingine. Umeona?
Heshima.
Heshima. Yule mtu afanyeje? Mtu anaenda huku na huku, anahangaika huku na huku, mara pumzika, mara hivi na hivi, mambo hayaeleweki. Mimi rafiki yangu kindakindaki ananiambiaje, kipindi hicho na jina langu sio Mavintishi, Messi watajii. Bwana fulani hivi na hivi. Kipindi hicho tunajua watoto tena ndio hivyo kama sasa hivi mnavyoita watoto 2000. Chuchu hivi sio sasa hivi mpaka udeki ndo lisimame. Sijui umenielewa bwana rafiki yangu, mimi sielewi na aso hivi na hivi, mimi yani kwenda kule yani jeshini kipindi hicho ukienda wewe namba yako imetoka tena. Mama yake mdogo akasema twende sehemu nikupeleke. Alafu mimi rafiki yangu anipingi, kila anachofanya kila hatua dua mimi ananiambia. Sijui umenielewa? Anafika kula anaambiwa huyu jeshini anapita bila shida, na akipita mwaka wake wa kwanza tu huyu anapandishwa nyota. Sijui umenielewa? Unabandikwa nyota. Yule kaka sharti alopewa tu la kwanza kwamba atembee na wanawake amna karibuni wanawake 30.
Wanawake 30.
Anakuja ananiambia mimi. Mpaka mimi nacheka nikamwambia ndugu yangu. Akasema vipi? Nianze naye? Nikamwambia wewe shenzi, mimi nini rafiki yako? Mimi mwanao sana. Tukawa nini? Tunacheka. Nikamwambia ndugu yangu utawapata. Akasema mimi hela hapa mamangu mdogo kashanipa, mimi nitaanza. Na hii vijana nishapiga tayari watatu. Sijui umenielewa. Na kila akitembea na mwanamke anaandika kabisa. Nimetembea leo siku fulani, siku fulani. Yaani ambacho hujajua huyo baba mpaka sija anachukua video. Nyinyi mnamwona mtu mjinga kwamba mtu ambaye mkubwa yupo sijui kwenye kusimamia sijui hela, sijui nini, mtu wa heshima. Kwa nini mwingine asingepiga na kuacha? Lakini kwa nini mtu anachukua nini video? Kitu na ushahidi. Vitendo nini? Vitendo lazima vikamilike. Kwa hiyo yule kaka alikuwa kila akifanya kitu na watoto wa kike anaandika. Akifanya anaandika. Mimi nikikutana naye, haya ndugu yangu katika 30 bado wangapi? Anacheka, ndugu yangu bado hapo kuna watano. Anakwambia mbaya mzuri wote twende.
Achagui.
Na katika masharti lazima utaambiwa piga mix hata na upande wa kwa ndugu yako. Mtu inafikia tu anatembea mpaka na dada yake. Mtu lazima uambiwe piga mixer, piga mixer.
Hata upande wa ndugu yako.
Unapiga. Yani ambacho hujajua utatembea na wanawake. Lakini lazima kwenye ndugu kidogo kwenye damu yako uingie.
Ndio maana jamaa akatembea na mtoto wa mjomba, mke wa mjomba wake, lakini pia mke wa mdogo wake.
Ndio maana mimi nasemaje jamani, huu utajiri una mambo mengi. Nyie mtamwona mtu mjinga katembea na mke wa mdogo wake, si ndio? Katembea sijui na mwanamke wa mjomba wake, katembea na bodyguard.
Tena huyo mwanamke wa mjomba wake ana mimba.
Niambie mtu kapeleka moto. Sijui umenielewa? Yaani ni yale ni masharti tayari, ule ni mkataba washaingia na shetani, yale ni maagano. Sijui umenielewa? Kwa hiyo inafikia hatua nyinyi hamwezi hamkajua, mpaka inafikia hatua huyu anakuja anagumiwa. Ina maana yule kuna masharti tu kidogo kashafeli. Yaani ambacho hamkijui. Kitu chochote ukiona kimevuja, kimeruka mtandaoni tayari, ina maana yule tayari masharti yashafika mwisho, kuna kitu tayari kashafeli. La sivyo msingejua mpaka angefika wanawake 1000 sijui huko. Au mwingine mpaka anakufa. Mtu nini hujui, mtu unashangaa tu utajiri wake mkubwa mpaka mtu nini anapoteza maisha.
Tena kibaya zaidi watu wanasema kwa nini afanyiwe kwenye ofisi za serikali, ofisi za nchi, na ramani ipo kabisa.
Sasa kumbe sasa nashukuru sana kwa hayo maswali ya kuniuliza mtangazaji, kutokana na siku zote kuna kama nilivyoongea awali, kuna mwingine aelewe atakwambia niliongea mimi hii juzi juzi kuhusu huyo chifu na yule baba, akasema Na wewe si ukakodi mavintishi, wewe unaongea habari ya magari na si ukakodi magari yako. Atuongelei habari ya kukodi, sawa, tunaongelea kitu ukweli. Watu siku zote wa Tanzania tusiwe wajinga tukapigwa. Kila siku tunakuwa tunapigwa. Mtu anafika sijui ingiza WhatsApp group 200,000, hiyo 200,000 ungefungua genge usingefanikiwa. Au mavintishi unataka wewe hela? Mimi nataka ndio. Kwani mimi nimekwambia akija akinipa nakataa? Mimi sijajipata, ukiniletea hata wewe 10,000 mimi nalamba. Sijui umenielewa? Haya, fikiria mtu ana pesa chafu. Waziri wa nini?
Fedha.
Huyu waziri wa nini?
Mkurugenzi ni mkurugenzi.
Mkurugenzi jana huyo.
Anayo.
Ehe, sasa ndio maana anamuuliza mwandishi, na maana huyu nini mkurugenzi wa fedha ana pesa chafu. Sijui umenielewa? Angekuwa na uwezo watu wa kuwapangia mahoteli hata ya nyota 5, akaspendi kila kitu. Kwa nini watu wote wanaanza ngamua kwenye ofisi? Ina maana ndo masharti yake aloambiwa. Yeye ni kubalini mkatae, lakini mwisho wa siku mtanikubali tu hata kama kiubishi.
Pale unapofanyia kazi fanyia uzinzi hapo.
Umeona? Ehe, unapofanyia kazi ndo natakiwa ilo kafara litumike. Hamna kafara eti sijui eti wewe kafara, mtu mganga anakwambia kabisa fanya hiki kitu sehemu fulani. Sijui umenielewa? Yule kaka aliambiwa kabisa kila mwanamke unamchukua usimpeleke guest. Nenda naye chumbani kwako tandika shuka jeupe. Yule alikuwa anamaanisha nini? Kwamba afanye mapenzi kwenye shuka jeupe. Alafu kila baada ya siku 7 wanawake watakaowatumia lile shuka litakiwa kufuliwa, wewe badilisha tu jeupe huyu alete. Wewe unajua nini maana ya kafara? Kwa hiyo ina maana yule alikuwa anafanya kwenye ofisi yake, kwa maana ina maana yule ndo masharti ambayo alopewa. Guest zipo, mtu ana miela yake ya kwenda, alishindwa kwenda guest, lakini aliamua kuzaga mwana kwenye ofisi.
Watu wanasema watu 400, watu 400 ni wengi sana. Hivi watu 400 kweli haijavuja?
Sasa ndo narudi pale pale, yule rafiki yangu alikuwa anasema mimi nafanya yani anakuambia mavintishi nilikuwa nafanya ile sexy, lakini kama sio mimi. Sijui umenielewa? Anakuambia mimi kipindi hicho kabla sijaenda kwa yule mganga nafanya na enjoy, lakini anakuambia ninapofanya yale mapenzi kichwa changu kinakuwa tofauti, yani kama sio mimi kabisa naifanya ile kazi. Na ndio maana hata huyo baba ina maana sio yeye, ndio masharti alopewa.
Kwamba kuna muda mwingine haya kama sio yeye.
Umenielewa? Nyinyi kiubinadamu tu mnamwona yeye tu anafanya ile show, lakini tayari kuna uhusika ambao mtu nini unakuwa umemwingia. Ina maana lile jini linalompa pesa yeye ndo anaingia mwilini anafanya kazi kwa badala ile. Hayo masharti simple na yapo. Sijui umenielewa? Na watu wanafanikiwa. Mtu unaambiwa tu tembea, kwani mara ngapi mastaa bwana tunaona waoi kila siku wanabadilishana yake. Nyinyi wageni mpaka mumshenge huyo 400. Oh, alafu bwana msimfananishe na bro wangu P Diddy kabisa. Yaani hiyo tupeni. Yaani msije mkamfananisha na P Diddy, P Diddy namba nyingine.
Kwani Pidi ni blaza zako?
Kaka yangu yule, yule si ngozi nyeusi mwenzangu yule, yule mzungu yule. Jamani ndugu sisi jamani, yule katoka Afrika. Kwani mzungu? Mzungu, usicheke bwana mwandishi, mzungu yule.
Nashangaa unaposema ndugu yako.
Ndugu yangu jamani, wote wenye ngozi nyeusi jamani, mimi napaka bomu tu, lakini ngozi yangu nyeusi. Kwa na yule ndugu yangu Mwafrika yule nywele kabisa kipilipili ile.
Kwa yule ni P Diddy wa Bongo, wa Afrika huyu.
Wewe ambacho hujajua jamani, huyu baba alotembea na wanawake 400 msimfananishe na kakangu P Diddy. Yaani hawa kila mtu ana mtazamo tofauti. Huyu amevunja rekodi kwa kutembea na wanawake 400. Sijui umenielewa? Yeye huyu ameenda kisheria kabisa, ametembea na wanawake 400 kisheria kabisa.
Sheria kabisa.
Kwa hiyo usimfananishe na kakangu P Diddy.
Ambaye yeye achagui.
Yule alikuwa na dili na jinsia zote. Alafu yeye alikuwa anaenda kwenye P Diddy. Kwa hiyo jamani msimfananishe, kakangu ana cheo kingine kabisa. Sijui umenielewa?
Afanani kabisa na P Diddy.
Yaani afanani. Yaani siseme yaani wengine wanaweka vipicha hapa P Diddy yeye nini mnamharibia. Mwenye ustake mwacheni, P Diddy na ustake mwacheni vile vile. Sijui umenielewa, msimfananishe na huyu Blow. Blow yeye kwenye nguvu zake huko za kiza kaamua tu ndio hivyo aspendi na anake, hajamlawiti mtu. Kwa hiyo tujue hapo kuna kulawiti na kuna mtu mwenyewe kukubali kwa ridhaa yake, alafu yeye haendi na watoto wa kiume. Yeye anaenda na watoto wa kike. Kwa hiyo jamani kibididi mumwache kabisa.
Tena wake za watu. Ila jamaa hatari. Wake za watu kabisa. Kuna wengine hadi wa viongozi wake.
Hii Sasa si ndo masharti? Yaani ile anavuta nyota bro. Yule anavyofanya lile tukio na yeye ndo anavyokuwa juu. Wewe kakaangu hapo tu ushazoea kushika maiki mtu na kupeleka tu sehemu kidogo. Afu unaambiwa tu bwana anza kutembea na huyo one muoji. Unanilagai hapa uongo kweli natembea na wewe mwisho mtu unakuwa hivi. Ulifikiri nini? Acha dunia hii, ache bro.
Mimi na siri.
Dunia iache na asili. Nyewe tuangalieni tu wenzetu wanavyoshika hela, sisi tunakuwa tunawasindikiza wenzetu. Hapa yani wewe hii dunia iache, sisi wasindikizaji tu. Tuna kazi tuko kama nitoe mavintishi akili una lelelele. Tusindikize dunia ndugu yangu. Kuna watu wala wanaitafuta kwa jasho hali na mali. Wewe kaga hapo hapo pige kelele. Mimi napiga kelele na afungua masikio. Waone piga kelele kuntukana mimi, mimi nakuona zipe zipe. Kaka yetu ndio hivyo kashavunja rekodi ya wanawake 400. Wewe kwako tu hapa nakuchanganya, akizidi sana mchepuko huko. Endelea kuliwa hela hizo, anatafuta pesa.
I say, una lipi la kumalizia malizia kuhusiana na hili baada tu ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu jamaa ametrend sana toka jana, ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wameonesha. Alafu kuna baadhi ya wanawake ambao wametembea nao, mmoja amefariki dunia baada ya kuiona ile video, na inasemekana ilikuwa ipo viral sana, ilikuwa na trend sana ile video, akaamua kujiua mwenyewe kwa kuona ile video, amejizalilisha. Ndugu zangu watanionaje? Nimefanya hivi tena ni mke wa mtu.
Bwana mimi yani imagine kwamba ndo mimi jamani Mavintishi. Nitokea fursa kama hiyo hapo. Unajua kutembea na mtu mkubwa ni fursa. Umeona? Fursa sawa, kama nina mume wangu hela ana, wewe niliotembea naye ana hela alafu star mkubwa. Kaivujisha video atajua yeye aibu yake, sio aibu yangu mimi. Sijui umenielewa. Kwa dada amefanya kitendo cha kikatili kuizuru nafsi yake. Umeona, wewe ungeacha tu dunia iendelee. Pengine angekutafuta hata kakaangu yoyote huku Tanzania, mtu mwenye hela yake akakuoa. Kwani kuachika kitu gani? Kwani mimi ukiniacha ulifikiri siolewi? Ina maana yeye kaufia mume wake pengine nini? Yaani usijali. Kutokana ambacho hujajua P Diddy tu aliyeoa alichafua bongo kumenuka, lakini sasa hivi ngoma imezizima, watu wanafanya mambo yao. Mbona ndio hivyo ndugu yangu hajajua. Si maisha yanaendelea. Jamani usiogope aibu inakuja mbele yako. Aibu unaacha ipite, unaendelea kufanya mambo yako. Mimi mwenyewe siogopi aibu. Yaani ambacho hujajua. Mimi sijui nitembee na mtu uje univujishe kwenye video. Utajijua mwenyewe na uchizi wako. Yaani watu waangalie vizuri tena, anasema hamna kufuta. Waisambaza mpaka wavurugwe. Siogopi kokote, niogope kitu gani? Umenipa star mjini. Kama nitakuwa fundi muda huo kwenye video unanisambazia. Si umenipa star, watu wataomba namba yangu. Huyu mtu jamani, siogopi, sili, sijinyongi, sinywi sumu. Mungu akisema mke wangu nani umenizalilisha mimi nakuacha, naambia baba fresh. Sijui umenielewa, nikibaki single fresh tu mimi rafiki yangu nakunywa pombe na enjoy, mtu atanitafuta, dada, kumbe jamani nimekuona kwenye ile video fundi. Basi kashanipa maarufu mjini, yani ambacho hujajua kuna watu wanatafuta kiki mjini. Sasa wewe
Imetokea kweli au unaongea tu kwa sababu haijawahi kukukuta?
hata nikute leo bro, sifi mimi, sifi.
Kuwa victim kweli?
Nijue wewe ambacho hujajua mimi napenda kula bro. Yaani kwenye masuala ndio maana hata nikiumwa malaria nalia. Yaani najua Mungu wangu wa Israeli unanichukuaje hivi? Hata kwenye nusu ya ugali bado sijamaliza kula unanichukuaje? Mimi si ndio vizuri nimepata umaarufu mjini. Mama Vintishi jamani, jamani nyewe huyu dada anachamba chamba Max Media jamani. Jamani kachafua hali hayo. Mama nakuwa master. Star mama mkubwa. Kwani kitu gani? Dada zetu wangapi hawa wanacheza movie za uchi? Si master mpaka kesho. Sasa tunaogopa kitu gani? Mbona si wazungu zao tunaziangalia? Mtu aogope kuniangalia mimi? Jamani, mtu kama ananipa kiki mjini. Na watania. Tukiingia loji kama mtu ana smartphone nasema baba lete niizime. Lete niizime mwenyewe nithibitishe na watania.
Nishangae hivi kweli yaani kukukuta kweli?
We! Huyo mtu unaambiwa we. Jamani, stani wala nini? Kwani kitu gani? Kitu gani? Wewe unajiachia babu, mtu akikuchukua video akikutupia usijiue. Sijui unielewa, usijiue. Na ndio maana sasa hivi shoga yangu, ukiona bwana unaingia na loji na smartphone, unajijua kabisa bwana anamiliki smartphone, tumeingia simu uioni. Naambia baba, kabla sijavua chochote naomba nionyeshe simu yako. Simu nimeacha nyumbani na kitolitoli baba, kwa hili.
Ukitaka amani na upendo nionyeshe smartphone yako hapo. Sitaki ugaigai. Sijui umenielewa? Alafu sasa mimi mjanja. Mimi bwana Mavintishi nimekupenda, nimekuelewa, tuende sehemu fulani tukaruka tukachetwane. Naambia fresh. Mimi guest mimi ndo natafuta. Si kawaida hao wanapanga guest kabisa, wanaficha kamera. Yeye mjui eh?
Wewe unatafuta.
Mimi mwenye natafuta. Ila mimi ndo nakufanya surprise. Bwana njoo sehemu fulani lodge, unanikuta mimi nimefika muda tu. Sijui unaelewa wewe uwezo mimi wa kunichukua video sijui unipo unizalilisha huko mpaka mamangu Samia aingilie kati, uwezo huo wewe una. Kutokana mimi mwezio mjanja. Sana rafiki yangu, wanawake 400.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mama Vintishi bwana, au si bwana?